Don't know why many people decided to place the event during this Easter.
During this Easter. Vibe ya millennials actually kuna venye iko better kushinda ya Gen Z. Tungememorize face ya mse mmoja hapo, maybe tutakutana mahali.
Lakini hata that's a waste of memory space in your brain, man.
Have drink IQ. Ukienda mahali manze, usikunywe tu uzime.
And then drink a lot of water, man. Huu boy mwenye alitoka akiora farm. This young child mwenye alikuwa anafanya fanya hizi vitu. It was while people were rowing.
Yeah.
So bro, mi kwa akili yangu nilikuwa nasema hizo ndio vitu ndafanya leo, man. There's something with the brain, ka uko na stomach upset, ikishaona tu, bro, there's nothing you can do.
Ikishaona choo, that's it.
Kio zake zinakuanga juu na AC, ana survive on AC.
Is something on AC.
The guy does not breathe air, he breathes AC, man. You're still young to be forgetting even.
No, it said being forgetful is a sign of intelligence.
No.
Ukichizi, ukuwe mwenda wazimu, you have broken out of the matrix.
Majembe was crowned the champion. That's a win for Kisumu, but still, me, I don't think he deserves that crown. This fuel, in as much as ours tu ameshikwa, it might be in the market already.
Wamerealize that the mouse in the house wana disturb peace yako.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 93.
Wewe already 93.
Yeah, man.
Manze.
Seven more, seven more to the...
7 more to go. Ndio ulikuwa unasema ati sijui next month, but as in hii month. Hii month tutakuwa tumepiga hiyo 100.
Hopefully, man.
Hopefully.
Yeah. So busy week, busy weekend actually.
Yeah, busy weekend, yeah.
Man, me hata mkiniangalia macho, I look like someone who has lacked sleep for I don't know how many days, man.
For a very long time.
For a very long time.
Manze.
But it was expected with this, the Easter holiday.
Easter.
I don't know why many people decided to place the event to during this Easter.
During this Easter.
Yeah, man.
Yaani mwana wa nani anauliwa na watu wanapiga tu sherehe.
Man, hata we didn't even get time to watch that much. But we'll come into it later on, man. Yeah, weekend yako imekuaje, Buda?
Ami weekend yangu imekuwa sawa. Busy as forever.
Yeah. As busy as a bee. Ama ulikuwa unasema nini, man?
Yeah, as busy as a bee.
Yeah.
Since I think it was on a Friday nimekuwa na my editing or something. Saturday, Sunday, events too. If one event after the other. We were with you, manze.
One after the other, one after the other, man. That was crazy, man. Yeah, so it was, first of all, there was the nini. We had the millennials hangout, man.
Yeah, it was the millennials hangout.
Kwanza, this guy, man, Timo is an officially,
Hey.
we've officially welcomed him as a, we've officially branded him, we've officially knighted him as a millennial, man.
Yeah, like millennials, but
Oh, msee bana. Yani, for me, I didn't even have the morale to go to that event. But who is Timo?
Man, we must go, man.
Timo, lazima tuende. Yani, he's been singing for me the millennials since I don't know when, man.
Vibe ya millennials actually kuna venye iko better kushinda ya Gen Z. Mi hiyo ndio kitu nimegundua. Okay, hiyo event kuna at some point ilimess, but wenye walimess ni ma DJ, not the actual people.
Yeah.
Vibe ya watu na iko tu sawa, unaona.
Yeah, it looked organized, man. It looked organized.
Enda mahali Gen Z wako event. That's why there's no Gen Z hangout. But kuna millennials hangout. Unaona.
By the way, why do you think there's no Gen Z hangout? On a serious note, is it that you guys, you can't come into an understanding yourselves?
Yeah, why do you
Ama you guys, you can't be, yani, ni kama mwezi jiangalia ama kitu kama
Exactly. Just imagine what will happen kama kuna Gen Z hangout. Mahali kuna tu ma Gen Z. Imagine tu itakuwa chaos.
Hey bro, it can be drugs, it can be chaotic, kila kitu, everything, yeah.
Yeah, drugs, chaos, sijui nini. Yeah.
True.
That's why Gen Z hangout.
Mtu wa mtu wake atakutana na mtu wake.
Mtu wa mtu wake. You know, kwa millennials hangout pale, hata ukikutana na mtu wa mtu, atakwambia tu, mimi naye niko na mtu nini.
Yeah. Yeah, kuna venye, kuna
Hata huyo mtu wake akikupata naye atakwambia tu, bro, huyu naye ni wangu, chill, tafuta tu mwingine. Gen Z utaingiliwa tu ngumi, wewe unacheza na ma Gen Z.
itakuwa mastori za machupa, sijui nini, yeah.
So sijui mtu amedunga mse.
Might be chaotic, man.
Yeah, that's why I think Gen Z hangout haiko.
But wewe sasa you've decided you are no longer thinking as a Gen Z bana. What is the problem, man?
Yeah. Man, Gen Z, man, sijui Gen Z wana think na vibe. Hiyo ndio kitu nimegundua.
But those are your people, man. Those are your peeps.
Yeah, they are my people, but this thing of kureason with vibes, ati kama hii ndio vibe yenye iko tuna flow nayo, ikiisha tuna change kwa ingine. Hakuna kitu inaitwa consistency. Hakuna kwa Gen Z kabisa kabisa. Wana change tu every now and again. Na hiyo
Umesema ni makinyonga ni
Yeah, kitu kaa hiyo. Naona leo wako hivi, kesho wako vile. Naona.
Bana, Gen Zs will come for you, man.
No, it's true. It's true. They know. And if they come for me, ni wanajua. Wanajua nasema ukweli. That's how it happens. So Gen Zs, man, itabidi tu wamechange. Yenye hawawezi. I doubt.
Give them time, man.
They won't.
Wacha kwa nini, man. It's time.
They won't.
Yeah, but yeah, the Millennials Hangout was
But mvua, man, it was fine.
It was okay. It was okay. I don't know the structure they used this time round, but there was some form of order.
Yeah. But nini to disrupt the rains.
Yeah, the rains were crazy, man.
But I like the spirit of people, bana. Kuna hiyo time mvua ilikuwa inanyesha.
Bro, and people are still dancing, man.
People were dancing, bana. Mpaka nashinda kwa nini watu hawatoki.
Mi ilikuwa inafika late, bana. I'm like, oh, kwani these millennials hawana makwao ama ni nini? At what time will these people get home, man? Because it was crazy, bana.
Dancing floor ilikuwa
Even for me, hey, that thing was crazy. Ah, say tu, yani it's raining, watu bado wana dance huko mbele. And for us, we went late. So I'm sure the vibe was even much better before we got there, man.
Yeah. By the before, Ah, it was fun.
From the pics I was seeing, man, that thing was, it was late, man. By the next time, bro, I'll start attending events earlier. But that's not a promise because also I've been attending events earlier and inafika point unachoka. By 9 p.m.
Yeah, unachoka haraka.
you're already tired.
You are very, very tired. Umekaa hapo for a very long time.
Long time, yeah. Just imagine sitting somewhere from, let's say, because the event was starting at 2. Imagine sitting there from 2 and then labda unataka kutoka. Bro, those are 12 hours.
12 straight hours, same place, same vibe, utachoka.
Man, umeingia 2 p.m., unatoka 2 a.m.
Utachoka. Ah, utachoka.
Hey bro, it can get exhausting. But yeah, for me, first of all, getting to the gate, man, this nigga just decided kutusumbua, man.
Ule jamaa sijui shida yake ilikuwa nini, man.
I don't know what character, I don't know what kind of person. But I met the same guy actually when we went to the Namlolwe boat circuit.
Oh.
It was, you see the table we were sitting?
Huh?
Yeah, alikuwa amekaa tu hapo na madem fulani. And he was even embarrassed to see me there.
Walai.
I could see the embarrassment on his face and I was like, no, man.
Nah, mi ningemapproach. If I were you, ningemapproach walai. Ningemwambia, by the way, that was very stupid of you.
I couldn't stoop that low, man. Already ako huko chini, mbona sasa tena nirudi huko chini? He acted as a fool, man.
Ah, that guy was so stupid.
That guy was so stupid. And then now when we were at the gate, and then I don't know, these guys with the G-Wagon. I just remember the number plate was a KDT. I can't remember the figures to be precise.
Oh.
Bro, sasa ati they decide, they feel just because they have a G-Wagon, ati they want to harass us.
Now they are them.
Bro, hey, me, I can't be harassed, bana. Hiyo tu, I took my sweet time to do whatever I was doing.
Ah. Wale watu ni washenzi.
Yeah, man. Alafu unaona mpaka hao maboy wengine sasa sijui niwaite aje. Wale ma passenger princess pia ati sasa wameshuka ati wanajam.
Yeah.
I'm like, bro, man, sasa nyinyi mnaniambia nini? What are you even telling me?
People, I don't know.
Eh?
Kuna tu,
Hata ukimwangalia tu I was like, eh, man.
I don't know. There's this thing with people, if they hang around kitu kaa mtu ako na G-Wagon, maybe hata si yao.
See, maybe ni ya mse mmoja, but now sasa these spanner boys, whether tuite spanner boys for lack of a better term.
Okay, maybe ni yao, maybe si yao. Maybe ni ya because
So nikawa nataka kuimpress huyu msee. I'm like, bro, man, it's not oh, yeah, wanajaribu kuongea, bro.
the guy, washashuka hapo ati sijui mrudi nyuma, sijui.
Mi hiyo time nimeblast music full blast, kio zote ziko juu.
Sasa. Ah, those people.
I'm like, what are even, juu hata sikuwa nasikia kitu alikuwa anasema, man.
Me, I didn't even, hata mi sikusikia shit.
Alafu the good thing is most of those bouncers also know me, so none of them was even concerned hapo ati, oh, ati kukuja kuangalia nini na happen.
Coming ati sijui nini.
I'm like, ah, bro, man, me I'll just reverse. Kama ni kutoka hapa ndatoka na. But bro, to be honest, me I was almost coming back home, man. Me hiyo point.
Tungememorize face ya mse mmoja hapo, maybe tutakutana mahali.
Lakini hata ukimemorize, that's a waste of memory space in your brain, man. Hiyo una waste space kwa akili.
Yeah. Ah.
But yeah, there was that. And then getting into the event, man, muddy bana. The place, it rained. It was, I feel like the rain somehow killed the vibe of that place.
Exactly. Kuna, I'm sure kuna hata watu walikuwa wanataka kuenda event, but because the rain iliwapata kwa nyumba, wakasema tu, noma. People who don't have cars actually. Mwenye anataka kutumia maybe pikipiki, akifikiria hiyo.
Yeah, but still people showed up, man. Hiyo time tulikuwa naingia mapikipiki were still
But people showed up, a good number. Watu wanakam, walingoja tu hiyo mvua ikachill, wakakuja.
yeah.
People came, bana. The fact that people danced at your place, it was mad.
And that was crazy.
Ikaacha kuwa nikawa watu wana dance kwa matope. There's even some people wenye walienda wakatoa shoes, wakakunja trouser.
Bro, kuna wase walikuwa mguu tupu, man. It was that crazy, bana.
Yeah. Well, it was fun. It was fun though.
Yeah, mi niliingia tu nikachill kwa hapo tu ka tent kangu hapo ka Red Bull. Easy, polite, man. And then nikakaa the whole night just listening to some old school music, man. The vibe was nostalgic, man.
There's people, ule jamaa alikuwa amekaa nyuma yako, what was the problem? The guy was drinking.
Ule alikuwa that one drunk as I suspect those were Gen Zs, man.
Lakini hata kama unakunywa
Those were not millennials from the way they were looking, man.
Yeah, by the way, by the way. Wanasemaga
Because for me, man, so this guy was right behind me, drunk as I don't know what. And then now there were these ladies dancing beside him, yeah? So me, I knew because the way this guy was, alikuwa anaenda ku black out na alikuwa anaenda kupiga kichwa chini. So mi kwa akili yangu nilijua if someone is to fall, it's definitely this guy.
It was the guy.
Now this lady that was dancing, sijui out of nowhere, man. Na alikuwa amevaa white.
Bana, kwa matope.
Ah, man, nikasema yo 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 yo.
But I guess at least she has something to remember about that event. Hiyo hata waisahau.
Bro, mi niko sure hata huyo akiamka asubuhi hakuwa anakumbuka kitu ili happen.
Eh, walai, walai, the way she was acting.
She was as high as a kite, man.
But wanasemaga have drink IQ. Ukienda mahali manze, usikunywe tu uzime.
And then drink a lot of water, man.
Sienda tu kunywe uzime mbele ya watu. What if an emergency occurs ile place, watu waanze kutoka teke? Ala.
So unatoka toka ukienda wapi?
Si watu wanaenda towards the gate, plus place walikuwa wamekaa, si ndio hiyo nini yenye watu wanapitia.
Yeah, kulikuwa na nini.
Or something just happens there, mtu aanze kupiga piga risasi hapo kiholela, watu watoke mbio.
Wewe ushaanza kufikiria ka Al-Shabaab, bro.
No, it can happen. Actually, there's something that has happened. Actually, I'll tell you, sitaki hata kudivert from the story. But something can happen. Watu watoke mbio. Wewe uko hapo umezima. You see? But I see they were a group. Hope kwa hiyo group kuna watu wengine hawakuzima.
Kuna wase walikuwa sober. But wakitoka waliamshamsha huo boy, man. So hopefully they walifika home safe, yeah. So what would you say was your highlight of that event? Apart from nani Balo na Cream but honestly, what wewe ulikuwa uko juu, what was happening, man?
Ukorofishana. I don't know. There was this when Cream came, Balo ndiye alimuinvite kwa stage. Nini?
Alimwelcome, yeah.
Alimwelcome, I mean.
Alimwasha in.
Alimwasha in.
Yeah.
Akakuja. So I think there's this thing yenye Balo hufanya, anaongea kwanza, DJ ana pause, anaambia DJ, I don't know, wana signal na mkono, I think. DJ ana nini, anabonga kidogo, then DJ anaendeleza. Alifanya kitu kaa hiyo and then Cream akamwambia ati, ah, bana, saa, you know these people wenye wanajifanyaga they wanadeal na hiyo time yenye waliambiwa.
Ashafika, man.
Ashafika. Ati bana, hakuna hiyo time, hakuna hiyo time Balo. So hiyo kitu I think ilitrigger Balo. Alafu all of a sudden machine ya nani ikaanza ku fuck up.
Zikaanza yeah.
So ina play song then ina stop.
Ina stop.
I was hearing him say bana.
Man, Balo anaimba hadi nikasikia that ilifika point I heard Balo saying, "Man, hata mi nimechoka kuimba sasa."
Now kufika point alikuwa anasema hiyo sasa ilikuwa hasira. Haikuwa hata juu hafai hata kusema hiyo in the first place.
Yeah.
Yeye ilifaa azubaishe tu watu wakifix issue huko.
But bro, he tried.
Yeah, he tried, akaongea, akaongea.
Balo tried, man. Akaimba,
So this time akakuja kuangalia nini na happen. Juu hata yeye alikuwa anashindwa mbona DJ. Alafu nani anamwambia, Cream anamwambia ati, ah, we ongea bana. We rudi uongee. Cream akamwambia hivyo.
Bro.
Walai, hizo ndo vitu sasa zikaanza kumbore kabisa kabisa. Ati we rudi uongee. Ndio hiyo ikafika hiyo after kuambiwa hivyo ndio akaanza kuimba kidogo, then akasema hata mimi nimeimba nimechoka. Then akapea nani mic. Akaanza kusema Cream, then anapeana mic. Cream hataki kuchukua, anamwambia we ongea bana. Ndiye akasema, ah, Cream salimia watu sijui nini. Si mnataka wasalimie watu, wakasema eh. Akampea mic. Kumpea mic na hivyo ndio akatoka stage. Wale wa boys wote wakatoka stage. Wakaacha hapo Cream peke yake, mashini inasumbua. Ule DJ Soul ndiye akapanda. Akakama akafix fix, akampea nini yake, laptop yake ndiye akaconnect nayo. Then the guy proceeded to mix aki-MC peke yake. Watu walitoka stage wote. I guess hata sidhani kama wanasikizana hata sahi unless waliongea hiyo shit yao nini.
Bro, man, but that was crazy, man.
That was crazy bana. Imagine uki DJ na MC at the same time. Na kuna ma MC si ati
Na kuna wase hufanya hivyo. I think hata manini wase wakianza anza ilikuwa hivyo, una DJ uki-MC.
Walai. But you know someone like Cream de la Cream ni DJ mwingine mbigi. So we ku MC aki bana, the guy ametengeneza jina.
Mbigi wapi, man? Me, I don't even know the last time I heard of that guy.
Walai.
Walai.
But amejitengenezea jina. I think hata alikuwa anajaribu hii kitu ya the way DJ Khaled does things, ati ana nini, I'm DJ Khaled song ikianza. Yeye pia aliwahi jaribu hiyo stuff hapa nyuma kiasi, though alikuja akachanaga nayo. Sijui venye kulienda. So I think hizo vitu ndo zilimpea kiburi. Kutreat akina nani hivyo wakaboeka, wakatoka stage.
But it is what it is. Si aliendelea kumix.
But Balo is really a hype master, man.
A very good hype master. Na hawa watu wa the people who plan these millennial events ni wajanja kuitaga Balo hizo events.
Yeah, man. Balo is just out of this world. Yeah, lazima nimpatie. Yeah, kwake hats off, man.
Kabisa, kabisa.
Huyu msee ni mngori. Event yenye huyu msee yuko, just know it's going to hit, man.
It's going to be fire.
Yeah, so your highlight of the event, sorry.
What was the highlight of the event actually? I think hiyo incident ya Balo na nini ilini nini sana mpaka hata kufocus kwa event yenyewe. Seeing any other nini kwa event.
Nilikushinda. Bana, na kupiga mapicha bla. We pia ni cheesy, man.
What happened ni, I guess sijui ilikuwa hiyo shutter speed ilikuwa low, so I changed after nimerealize hizo picha zimeblur. Most of the pictures za millennials ziko kwa GoPro. Now I use the GoPro. Nikarealize camera, I think the shutter, alafu lights pia zilikuwa zinanisumbua. You know how hizo lights za stage sometimes zinawaka vizuri, and then zinakuja zina dim, so your settings inabidi una change haraka haraka.
And then zina dim.
It was so hectic, nikasema acha nitumie GoPro. So most of those photos I took were for GoPro.
GoPro. I think I'll just check out the ones at the GoPro. Juu hizo bado sija review.
Yeah, hizo ziko sawa. Plus nilikuja nikarealize by the GoPro is very good.
Bro, that GoPro ni ngori.
Sijawahi realize that thing is very good in photography too.
Man, kwanza videos, photography, that thing is on another level, man.
Ah, hiyo kitu inakusetia di light nini. Ukienda light zikizima, light zikiwa zimefunguliwa full, ina yeah.
Ina adjust yenyewe.
Ukipiga picha inatoka tu sawa. Zikienda zidim, ukipiga picha bado inakufanyia tu the same thing. Nikasema, oh, now this is the thing I should be using.
Man, and that's crazy, man.
No.
Yeah, so for me highlight yangu, man, ni kuona nani, Kate Actress, man.
Ah, Kate Actress.
Bro, man, sikujua udem.
No, Kate Actress alikuwa millennials.
Bro, udem ni mrembo, man.
Alikuwa millennials.
Bro, mi nakwambia photos zinafanyia udem injustice. Bro, the photos are not doing justice for that lady, man.
Yeah.
Unajua kuna time, kuna point yenye I think sasa event ikienda ikiishaisha, nikawa walikuwa wanataka kutoka. So they were looking for a place ya kwenda kujisaidia. Kakuja kasimama tu mbele yangu. I'm like, "Ee bro, nani ameiva hivi? Mbona umeiva hivi, man?"
Wow. Huyo bwanake hana bahati.
Bro, man, mi kumwona nikasema, wa, okay, sawa. So ni ile tu kuglimpse tu alafu
Unaachana naye.
unaachana nayo. But yeah, she's in person, man. That girl, oh, ule ni peng, man.
Oh, she's fine though. Me, though millennials mi sikumuona, nilikuja nikamuona baadaye on the other event.
Yeah, man.
Yeah,
Alikuwa amevaa sijui ni skater skirt, sijui nini. Alikuwa amevaa white white. So alikuwa na, hey, with all that rain, man, na matope. But still imagine she was still glowing, bro.
Na white bana. Ah, that's beauty.
Nilikuwa na ile aha moment, ile ah, ile nilikuwa umeona angel ama shit ka hiyo.
Yeah.
Yeah, but she looks fine, man. She looks proper. So for hiyo ndio ilikuwa highlight apart from kusumbuliwa sumbuliwa na ule fala, man. Wherever you are, that guy, man, we hata sijui, we hata siwezi mwambia hata shetani it's a good thing to him akilambwa.
Lambwa na shetani.
Yeah, sijui ana deserve kwa wapi. Yeah, so that and then now tulirudi home, was it 3 3 a.m.?
Yeah, turudi 3 a.m.
And then now kuamkia Sunday there was that the Namlolwe boat circuit race.
Yeah, Namlolwe. By the way, that thing was fine. The setup though, the setup ilikuwa sawa.
The setup was disappointing, bro.
Walai.
Setup ilikuwa sawa.
I mean, setup
Bro, vile tuliingia hapo ndo tunapata wasee na sijui nini. Bana, why are you lying to people?
Okay, the time, no. Si, niseme aje. Niseme aje, hawaku adhere to their times zenye walifaa kufanya. Kama ukituambia by that was off.
That was also off. Everything for me, everything, I feel like everything in that event was rushed, man.
Walai.
That can be a huge event. According to me, vile niliona, everything was sort of rushed. Juu tumeingia, setup hata bado haijaanza, there's no DJ.
Yeah, tulipata kandi wanataka kuanza kuset up sijui nini.
Bro, and this is like 11:30 a.m., man. 11:30 a.m.
So they messed it.
For an event which should have ought to have started earlier, because you know also the more you waste time, waves zinaanza kukam, tides, nini nini, so it won't be, unajua ile race pia ni tamu time yenye the lake has settled, man.
Niko calm.
Unaona?
Yeah.
So to me, vitu zilikuwa off, man.
Then I guess the setup was ile ni ya Kasa Kiboko venye ukuwa kila siku, si ndio?
Si waliweka tents, wakaleta seats. Even the seats,
There was only one tent. Seats zao zilikuwa gani?
there were two tents, bro. Wewe hukuwa keen. Wewe Nicole, there was this big tent and then there was this space and then there was another tent this other side.
No, there was that one for the VIP. Where Waziri was doing the media thing.
Leave alone that side. This other side, so you see where we sat kwa VIP hapa, there was a tent. And then there was just a space with seats. And then this other side there was also a tent.
Oh, I see.
So hizi seats ni kazi zilikuwa katikati. Yeah, but now the seats hazijapanguzwa. Huyo msee pia ni kama hakuwa anajisikia kuarrange hizo vitu, alikuja tu akazidump hapo. But the event, overall the event was nice though. Another thing I noticed, man, me I knew boat ni ile yenye wasee wana row. See, when people are rowing, hata nakumbuka hii ya huu boy mwenye alitoka akiora farm.
Bana, it's more fun kurow than hii ya engine. Nani?
This young child mwenye alikuwa anafanya fanya hizi vitu. It was while people were rowing.
Yeah.
So bro, mi kwa akili yangu nilikuwa nasema hizo ndo vitu ndafanya leo, man. Niende nisimame hapo ni aura farm pia mimi. Juu nilikuwa nafikiria watu wana row.
Kumbe
Kumbe ni ile ya
ya engine bana. The vibe inapotea hata.
me I didn't even catch anything. And then ile time tuna flag off bado tena mtu asha whistle, wase washatoka, nyi hata mja.
Jamaa wa Hapo na coordinate vizuri.
It was like things were rushed, man. There was no proper coordination.
Now that's the problem. Wali lose, niseme aje, hawakufanya vitu in time, so wanaona wanachelewa. Plus you see, waziri alishafika hapo, wewe ulishafika, nyinyi ndio mnafaa kuflag off, au hata setup ndio wanafanya. So kufanya vitu na haraka pia. Unaona? The guy mwenye alikuwa ameorganize hiyo kitu, I think hiyo time nilikuwa nataka kuflag off, alikuwa flag alikuwa anataka iletwe, I think ya the event, hata iko hapo karibu, ndio sijui anapigia nani.
Man.
It was okay. Nyinyi mlikuwa huko, hamko, nyinyi mlikuwa mbele, hamkumsikia vitu zilikuwa zina happen. Mimi nilikuwa hapa na nyuma, nilikuwa namsikia kinini anagombana na nikasema sasa kidogo firimbi ishapulizwa.
Bro, that thing was crazy.
And niseme aje, where photographers were supposed to be before hiyo kitu kuwe launch, tungefaa boat fulani ingefaa iwekwe the other side. Hata hao si wako na photographers wao wenye wanataka wapige picha
Actually, you guys mulikuwa mnafaa kuwa ndani ya maji, sa mna face hii side.
ndani ya maji kwa boat ingine huko, then tuna face wenye wana launch.
Yeah, but now
Naona I don't know organizers walifanya aje sasa, au tunashukia tu watu wana launch.
Bro, sasa mi nashindwa, tunaambiwa tu flag off, anataka mface hii side yenye boats hata ziko hiyo side.
Unaona?
I'm like, there was no proper coordination for that thing.
Yeah, that's the thing.
But all in all, the event went well. For me, what was the highlight? I think kuona tu wasee wakirace. We watched like two races before tutoke, si ndio?
Yeah, it was two races.
Yeah, so there were those two races. We didn't get to see the winner or anything because we had to rush to the village also for another event.
Yeah, by the way, hey, weekend was packed manze.
Yeah. Yeah, my dad was being coronated as a church elder, so there was also that happening, man.
As a church elder.
So I had to rush to the village pia tena.
Now you should also follow the suit. Wewe pia unafaa ukue hapo in future kuwekwe church elder. Sioni kijana kama anaenda huko.
Bro, everyone has their path, man. Hiyo ni path yake. Me, my path might be different, man.
Yeah, very true, very true.
Yeah, so that's his path. That's what he has decided. So all the best to him, man.
Manze.
Yeah, but that was well deserved, man. Huyu msee amefanyia hiyo church vitu mingi.
Ameanza hapo kitambo.
Ah, kitambo, man. Not that kitambo kitambo, but at least in his these days amekuwa hiyo church amefanyia vitu mob sana.
Acha kuwa elder huko manze.
Yeah, all the best to him, man. So and then we come back, bro, mi sijui, we come back, go to the Namlolo event. We find that almost everyone has left, which was sad, man.
Bana. Sad because why? There was no rain first of all. Hakuna hata clouds ilikuwa imegather hapo to show signs at
Yeah. Me, I was expecting a crowd, man.
manze jo.
But saa hiyo time tulirudi ndo tukapata kina Keta Tres sasa amekuja. There was this South African lady also.
Wamekam. The DJ.
Yeah, there was quite a number of celebrities, yeah.
Actually, I think people thought unajua venye si uingie event. Imagine tungeingia late venye si uingie events kama kawaida. If you didn't go to flag that thing off, tuseme hata tu tuingie huko mazi sijui
Hey, bro, hatungepata msee.
race ilisha happen.
Bro, there's no one, man.
Yeah, juu unaona hata that guy of yours, what is it called? Daudi who? The Daudi Anguka. He came, hao akina Keta Chris, I'm sure walikuja late wakijua.
Actually, to be honest, I think many people wanted to go see the celebrities, but the celebrities sort of came late.
Yeah. Exactly. Because nakumbuka tukiingia
Because at 1, 2, bana, I say, but 2, hawajafika, man.
bado hawajakam bana. I think people wakasema tu
Yeah, man, let's acha tutoke.
acha tu left.
Yeah.
Which was haikuwa poa sana. Hiyo event ingefaa kuisha huko late, watu wakae wa watch the sunset, alafu watoke.
Bro, the vibe, yeah, man.
Eh.
And then also considering Emma Jalomo was also nini singing there.
At Hideout.
Yeah, so I think many people wakatoroka.
Wakashift wakaingia kwa hema, by the way.
Wakaingia kwa hema, yeah.
I saw the event was packed, by the way.
Yeah. But for me that vibe, mi hupenda vibe. You know Casa is not a place where every Tom, Dick and Harry can go.
Yeah, by the way.
Yeah, it has its niche of people wenye wanaweza enda huko.
It's very different from nini.
So that was also appreciatable, man. Yeah, so that was it, man. Mi sijui nini kafanyika. Stomach upset all of a sudden, bro.
Oh, you what you ate, manze.
Nikasikia tu tumbo tu imeanza tu. I don't even know what I ate, man.
Wewe.
That was the first time, man, I went for a number two in a toilet out of my house.
And that was understandable, manze.
And that instance was crazy, man. Unafika pale. Yeah, because in my mind, see you sat huko mbele, you are taking photos. Sikuwa nataka kukubother. So I said, "Hey man, hii nini man, point imefika and I'm assuming hapa kunaweza kuwa ngori. Let me go home. Let me go home, take a shit and then come back." Bro, kufika tu hapo kwa mlango ya Casa. Tell me why hata mguu zangu hazikuwa zinaweza move. Bro, hata kufika tu hiyo choo nilifika by grace.
Oh no.
Kufika hapo, man, nikanotice hakuna, there's no tissue, there's nothing. But now ushafika, bro. And then there's something with the brain, ka uko na stomach upset, ikishaona tu, bro, there's nothing you can do.
Ikishaona choo, ah, that's it. You can't, huwezi piga about turn.
Mi nikasema bana, bro, hapa hakuna tissue, but uzuri I had some wipes in the car. Nikasema, hey, hapa tu, bro, alafu nimekupigia mara kaa 10, haushiki simu.
Bana, hiyo simu sijui ilikuwa wapi.
I'm like, hey, sasa hizi ni nini ba?
Unajua nachukua simu naona, mbona Oscar anapiga hivi? Na simuoni hata hapa juu watu walikuwa sawa washa left left. Napiga tu macho hivi sikuoni, nashinda huyu jamaa kwa wapi?
Yaani ulikuwa unaona call zangu na hushiki. Wewe ni mshenzi ba.
Zi, sikuwa naona call na sishiki. Simu ilikuwa kwa mfuko na I think ilikuwa kwa silent. So ndio nikatoa simu nikaona missed calls. Nikaanza kuangalia round, nikasema huyu jamaa ako wapi? Mbona ananipigia? Sikuoni. Nashindwa ako wapi? Ndio nikatoka kufika pale karibu na mlango.
Bro.
Nikaangalia hapo nje sikuoni, ndio nikasema acha nimuulize ako wapi. Ndio ukacall hata before ni call. So kwani uko kwa gari wapi? Ati oh, si niko hapa nimekwama, sina
Bana, sikusema nimekwama, wewe acha ukora. Nilikwambia bana bro, kama hivi kwa choo, kama kwa choo ndo nikakushow ati niletee wipes. Wewe unaenda unaniletea serviette bana. Wewe pia ni mgonjwa. You are not mentally okay bana.
No, I just went there and looked, nikaona, ah, see these are wipes.
Wewe hata ungekuwa na uwezo ungeniletea matawi.
See, can you Yeah, hata, ungekwama hapo ndani.
Walai, I swear. Oh,
Ah, matawi very fast. Nikwambia the rest ni nini.
bro. Yeah, but that was
But buying those wipes ulifikiria.
sort of an embarrassing moment, man.
Manze jo.
Sasa nimekaa tu kwa choo. Mimi sasa nilikuwa na scroll. Mtu ana kama nabisha, mimi nabisha back. Ti, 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 ti. But uzuri haikuwa ile ya kelele ati trrr.
Oh. Ay, hiyo ungeshinda huyu jamaa.
Hiyo sasa ndio huko ngori. Sasa wanashindwa, hey bro, kwa nini nini ina happen?
Umekula nini? But it was bound to happen anyway.
Bana man, but anyway, after hiyo I felt relieved.
Yeah.
Nikarudi kwa event, nikakaa hapo until like, tulikaa until like 8 8 p.m.
Ah, ilikuwa kitu ka 8.
And then came back home kudrop vitu, tukaenda sasa Pulse of the Lake.
8 something.
But then sijakuuliza highlight ya nini ilikuwa gani?
Yeah, Pulse of the Lake. Nini?
Yeah, the boat circuit. What was your highlight?
The highlight actually was what did I Bine siwezi sema nilikuwa na highlight kwa nini Namlolwe Boats juu sikumaliza kuwatch the race plus the winners plus wiki nilikuwa na expect sikupata. Nilikuwa na expect hizo, yeah, nilikuwa na expect hiyo the row or the rowing of the boats, nikapata ni engines.
Plus the award ceremony pia.
Na unajua rowing inaileta niseme aje,
Kuna venye ina engage, kuna tu hype fulani.
but naweza sema I enjoyed watching the birds actually. Yeah, na nikapiga piga mapicha picha kadhaa kadhaa ya hizo birds.
Yeah.
Yeah, that was fun for me actually.
There's just something about the lake. For me, hata mi ilikuwa tu ile kukaa tu in solitude.
Yeah, there's something about the lake actually. The event,
Kukaa tu in solitude nikiangalia tu the water.
sincerely speaking, mi na event kuna venye ilini disappoint away pia. So hiyo ya Namlolwe Boat Circuit. Yeah. Hopefully the next one will be better.
Yeah.
Yeah. They learn what I pick one or two.
Yeah, but I'm sure the next one will be much more better compared to this one, yeah. So and then we went now to Pulse of the Lake. Bro, hapo ndo wewe uliamua ukajibamba kama mi kijana akatafuta tu shtundu kwanza.
Pulse of the Lake. Ah, mi nilijinice.
Mi by the way nakwambia ile vibe ya it's inakaa ka vibe ya Beneath the Baobabs kwa wale watu washai attend.
But we can do more when it comes to that event.
That event can be big, bana.
We can package it well, we can market it well, and we can yeah, it has potential, man.
Kabisa kabisa. Na ikuwe event ingine big.
Even if you're doing it twice a year, but at least make it something big.
Kabisa. Hii idea iko.
Yeah, bana bro, concept iko, man.
Concept iko.
Kwanza the DJs, man.
Lakini the DJs were fire.
That was my kind of music, man. Bro.
Kwanza kuna huyu, I don't know the name, this lady.
The nini? The nini? This white lady.
This white lady mwenye then I understand the Kenyan vibe. Unaona? The other one alikuwa na play more of the
Bro, alikuwa anacheza mangoma za, yani she was playing what we wanted to hear.
Yeah. Aliua.
With those some African kind of beats, nini, yeah.
Ah, she killed the show, manze. Unadhani anakuja kia mapiano mapiano
Piano, lakini that thing is, mi nakwambia that kind of music you can dance mpaka asubuhi ifike na
that was fire. Bando nilikuja nikarealize bana, kwani yani umechoka
bro, and then haitaki effort mingi, uko tu hapa tu una nod tu, una move.
una move tu, una move tu. And I like the way bana baba wa watu huku nje, men walikuja hapo kutoa stress, just moving in, dancing pole pole tu.
Yeah, man. But it's that vibe can be sold just if we package it well, bro. Hiyo vibe inaweza uza vizuri, man.
Inaweza sell sana sana sana. People should attend. You know, watu wengi hawakuwa wanajua hiyo event, by the way.
Yeah.
A lot of people didn't know about Pulse.
It wasn't marketed that much. Plus I feel like it was sort of rushed, man.
Wangechukua tu time wa plan.
Waipack, yeah, and then also look for sponsors when you wanaweza, bro, pale ile ni idea yenye ukiapproach now sponsors huwezi kosa.
Because no one is doing it in Kisumu.
Yeah.
Hakuna. Hakuna kabisa. If they bring it, plus nimejaribu hata kuangalia the thing on online platforms. Sioni hata nini, niseme aje. You see the way hakuna highlights.
Hakuna highlights,
You see the way millennials inaishaga tu hivi kama highlights zishaanza kuwekwa.
mapicha manini, yeah.
Picha, ma clips nini, hakuna, unaona. So how will people know about your event? Unaona kitu kaa hiyo. Marketing inafaa wafanye, waplan tu hiyo kitu vizuri, it will work. It will work kabisa.
Bro, hata mi sasa imebidi April imefika hata sijatoa mix moja, bro. So sad, man. Acha kucheka, but Pulse of the Lake naye lazima.
April will just
Mi sasa goal yangu ni kumix kwa ase.
Kwa hiyo Pulse of the Lake.
Yeah. There's just something. Unajua, this is the best time to work with those guys when they're still building.
Yeah, by the way.
So by the time
Share ideas with them. Tell them what.
itakuwa built tu sasa it's a big thing, man. Imagine mixing on such a stage, bana.
Bana. Ah, it was fun.
Bro, that thing was crazy, man. Me, I just loved that vibe. Mi nilienda tu hapo kusikia ngoma. Nikakaa tu chilled, bana. But bro, people were high.
High as fuck.
High as a kite, man. People are just so high in that. But that is expected when it comes to such music.
Yeah.
Hiyo vibe ya Hunt. Nakumbuka na Natalie Githinji akisema, I think ali attend event fulani ya Hoots, akasema, hey, hajai kutana na nini kaa hiyo, man. Ati inaleta vibe fulani una feel ni kaa Illuminati, Illuminati, nini nini.
Mpaka unashindwa ni nini.
Bro, ni nini na happen in space?
Ah, me I love the vibe, manze.
Yeah, the vibe is chill. The vibe.
In fact, one of the clubs inafaa ipick to a day venye wanakuwaga na mapiano night, sijui what night.
Yeah, nimeambiwa hii club yenye iko hapo juu ya Art Cafe, sijui inaitwa aje. Yeah. Ah, sa hizo ndo mangoma wao hucheza, Afro House nini nini.
Oh.
So I said I was going to look it up nione. Hata Ayaz nikiwa kwake, man. Big up to Ayaz, man.
Oh, he told you.
Yeah, he told me about that. I haven't seen that guy in like since December, man.
You know.
Hata yeye alishtuka.
By the way, it's been long, man.
It's been long, man.
It's been long. Me, there's a time niliona tu gari yake tao. Yes, sikumuona. Hiyo ndo the last time niliona anything. Alikuwa anapita.
Yeah.
Yeah, but
Yes, unajua kio zake zinakuanga juu na AC. Ana survive on AC.
he's having on AC.
The guy does not breathe air. He breathes AC, man.
But it was good by the going checking up.
But yeah, it was nice to meet him, man.
Akwaje by the
Wako poa. The sad bit is that the cat they had nilipata ilikufa, man. That was sad.
And you spoke about that thing.
I spoke about what? What did I speak about?
The other day tukiwa kwao some time back, you said what? Something about the death of the cat. And then he told you, when my sister hears you saying that on this cat.
Yeah. I remember such a thing, man. But the cat died, man. So the dog now, Loki is just there. He looked kind of lonely, man.
Manze, the friend has gone.
He doesn't, I ban, ana based, yeah.
Oh, but the cat was old, manze.
Yeah, it was old though.
Yeah, it lived. It lived.
It lived its life. So the 9 lives zilikuja to an end, man.
Zilikuja to an end.
But yeah, that was sad, man.
Hakuachana watu watoi ama alikuwa nini? Amelwa.
I think alikuwa alone too hivyo. There were no kids. But I told them to get another pet so that the dog sasa Loki asikuwe lonely. He needs someone to play with, bana. Yeah, and that's that, man. So highlight ya Pulse of the Lake.
Hey, man, the dancing, bro.
Bro, ulidance hapo ka 2 hours. Nashinda huu mse. Mpaka unafika point umechoka, unaenda unajishikilia hivi kwa pole, nashinda. Timova, nini inafanyikia huu mse?
It was fun, bro. Yani hizo 2 hours, you just feel like nothing, hakuna, nothing else matters.
Hakuna stress, man.
Hakuna stress.
Ni music tu.
We jibambe. Achana na story mingi. Just dance. Achana na story mingi. It was fun, man.
Yeah, so imagine, man, and you guys were high na mlikuwa mna feel your vibe. Na mi nai nilikuwa nimekaa tu hapo sober as sijui as a judge.
Nakumbuka hata nikwambia ati this thing is fun when you are high, ukasema no. For me, even if I'm like this, it's still fun.
Yeah, kuna venye tu hiyo music, the music hits you different, man. And then considering also you are around the water body, kuna tuka sijui niseme ni energy ama ka spirit fulani tu kana bro, lakini it rained, man.
I think. By the way, it rained.
Kulinyesha bana, kulinyesha hadi nilikuwa naangalia nje nasema na imepata nimechoka, naangalia huko nasema, at what time will I leave this place? Shafika point yenye umemiss tu kitanda yako, you're like, bro, I want to go sleep, man, what's happening?
Yeah, nasema nikifika hapo. Nikifika. Plus, I love the way people were, okay, the event was not that organized, but there were no, niseme aje, hizo cases za sijui mambo na violence au sijui nini, because I remember kuna jamaa aliangusha a gold watch, ilikatika kwa mkono, I think, akidance.
Bra, nikaona mzungu fulani akitembea na akiuliza wasee.
Anatembea tu akitafuta imagine that one ikifanyika kwa sijui Gen Z hangout.
Eh, bana, wewe pia umeonea maGen Z sana, man.
Uangushe. Okay, just imagine that.
But those are your people, those are your peers, man. What's wrong with you, man?
You lose hata kaduda, achana hata na gold watch. You lose a kaduda kwa Gen Z. Ye inaangusha tu hivi kama iko. Unaona? So, me I like, napendaga place organized ka hiyo.
Crazy.
Place unaweza hata wacha simu yako hivi. I remember hata kwa hiyo namlolwe nini boat circuit. Niliwacha simu ile place uliniacha kama nimeketi huko juu. Niliacha simu kwa nini hivi, nikaenda kupiga birds zingine picha, sijui nikasahau, nikatoka hiyo place.
Bro.
Nikatoka nikaenda nikachill place ingine. So after some time nikakumbuka, by the way, sina simu yangu.
Wewe na siku hizi uko na memory ingine ya ufala, na nilikwambia you are still young to be forgetting even.
No, it said being forgetful is a sign of intelligence.
No, that's stupidity.
Walai, look it up.
You're just So do you think you're intelligent?
I'm very, very intelligent.
You're not, man.
Walai, I am.
Bro, wewe unasahau kila kitu. Hadi day ya kutoka nakwambia, bro, uko sure usahau kitu? Na wewe mwenyewe ndo uliweka uliplug simu kwa charger.
The thing is, I have this thing of kufikiria, niseme aje, kama tunataka kutoka hapa, mi nafikiria hata place tunaenda. So things I was supposed to do right now, nakuja nazi, niseme aje, brain sijui na, I don't know.
Wewe uko na you just have a problem. You should go get yourself checked. Na pia punguza shitundu.
Nah.
It will fuck up your memory.
Nah, I ain't stoned.
It's a good thing, but wanasemanga aje? What consumption?
Excessive.
Consume responsibly.
No.
Yeah, that's the word. Just consume responsibly.
That one applies to alcohol.
Everything, even shitundu, man.
Nah.
Kila kitu. Haya, fanya tu hapo. Mi ukichizi, do you think I'll care?
Siwezi chizi, man.
Do you think I'll care, bro?
I can't.
Me, I won't even care.
I can't.
I'll give zero fucks. Ati timu amechizi.
Kuchizi. Ai, kuchizi na siwezi.
Bro, me, I've known people wenye amefika hiyo point ya kuchizi.
Plus
That's what I'm telling you.
wanasemaga there's no point ukichizi ukuwe mwenda wazimu. You have broken out of the matrix. So anyway, it is
Sawa, we sasa for you, your nini ni kuchizi.
No, that's not my goal.
Hapo ndo utafeel ni that's your achievement. Utakuwa umeachieve it in life.
No, that's not my, that we ni mjinga.
Ukichizi utakuwa umeachieve it in life.
That's not my achievement. What I'm saying is,
Haya, we endelea, just continue. Proceed with caution.
no.
But anyway, yeah, and then now
What I was saying was, I forgot my phone. Nikaenda, nikarudi kuangalia, nikakumbuka nilikuwa nimeiweka mahali pale. So I knew it was gone actually. Nikakuja hata tu niangalie for the sake. Juu nilikaa kitu ka 20 minutes kama simu iko tu hapo. Nikarudi, nikaipata tu hapo mahali nilikuwa nimewacha. Nilikuwa nimeweka hivi face down. Hakuna hata msee ameibeba kuiangalia nini. Na kulikuwa na wasee hapo. I just went and took it na nikatoka nayo. Napendaga place organized ka hiyo. Naona. Sipendi place yenye uko like, na uko tu worried. Oh, sijui Yeah, exactly.
You don't know what's going to happen next.
No.
Yeah, that was crazy. And then now we nini? Mbavu versus Majembe. Such a disappointment, man.
Ah, bro, that guy sijui Mbavu alikuwa tu na, niseme aje. That guy is a content creator, man.
There's no way, man.
That guy was hit below the belt.
Alikuwa anasema ati Na there's a video ilikuwa, okay, it was hit below the belt, but kuna video ilitolewa na nyuma. That guy, I don't think kama he was hit.
Bro, me that video yenye niliona niliona ngumi ikienda below huko.
Walai.
Yeah, it hit the balls. Me vile niliwatch hiyo video, I was like, man, this was so
But if he was a man, If he was a man the way he calls himself, si angefanya the necessary, ange brace the pain na aendelee na fight.
uncalled for. Hawezi, man. Kuna area zingine ukipigwa alafu na ngumi kaa ile, msee. Wewe unajua unaongea hujaipigwa balls ngumi. You're just talking here.
Plus I think si kuna kuwaga na time fulani unakauntiwa hapo. Sio time, by that time si angekuwa amerecover asimame tena.
Angeweza, man. Ile angeweza. Huyo msee vile alihit to the ground, bro. Angeweza nini? Angeweza do shit.
Too bad, manze, for Mbavu to lose.
Bro, me Bana, bro, me I vouched for Mbavu, man.
People had hopes on him.
I was like, kwanza vile niliona, so vile tulikuwa millennials and then nikaona tu hiyo post ati Mbavu sijui hit with a knockout.
Nikasema vayo.
Mbavu loses a knockout or something. Nikasema, man, alafu nikaona tu hiyo picha yake kama imelala chini. I'm like, bro.
That photo is funny as
For me I thought ni ngumi hata tu fulani msee amepigwa jaw ama uppercut. And then kuenda kuangalia kureview your clip, I'm like, bro, this hii nice sana ni mbaya.
Yes, first of all, Hiyo haikufaa kuwa classified as a knockout.
Haifai kuwa hivi.
Unaona? Kama ni nani angefaa kuwa disqualified, I think.
Bro, hiyo ilikuwa disqualify. Hata tuseme Mbavu angewin tu by virtue of nini, man, but still, anyway, whatever happened happened. So Majembe was crowned the champion. And anyway, that's a win for Kisumu, but still, me, I don't think he deserves that crown.
Champe. Bana. Now, but what of this thing theory ya nani, ya Geoffrey Mosiria, that this thing was staged? Okay, the fight was real, but it was staged. It was nini for Majembe to win so that they could have a rematch. Pia ukikuja uiangalie on a bigger picture.
It makes sense. To me, it kind of makes sense because now the opportunist went out saying they've been invited to State House. I don't know what. Now they're just getting the dates correct. But is in his head, he's thinking he wants to have a rematch at State House.
That's what he thinks. Plus, ukuja uiangalie na broader picture. Even this Geoffrey Mosiria thing ni kama iko staged because I think there will be a match between Mosiria and the opportunist.
Cannot happen, man.
Walai.
Can never happen.
Why?
Can never happen. Kwanza weight class yao ni different vibaya sana.
Oh, so wanaangalia weight class pia.
Labda waende street fight, but boxing bana, unajua boxing pia iko na rules na iko na regulations, man.
Oh, so if your weights are that different, amja nini, amwezi fight.
Nini?
If your weights are Oh, I never knew that.
Yeah. Si ndo maana kuna I think in boxing kuna different weights. Kuna heavyweight, feather, light. There are different weights.
So lightweight fights with the lightweight.
Yeah.
Hivo hivo hivo.
Yeah, bro. Sasa utawekaje lightweight na heavyweight, bro?
Oh.
Haita make sense.
Sana kupata.
Yeah, so there are those, man. In as much as they are trying to push the industry, bro, watafute pia professionals for our guide.
Actually, watafute professionals. Plus hii nini ya kwanza kuinvolve State House na nini, mi naona kama sasa itaharibu the vibe.
No, let him do whatever he's doing, man. So long as you get the chums that you want.
Ana alishakimbia kusema, "Please Kenyans, don't politicize this. I know you." Sijui nini nini nini.
But from the onset, even his nini closing remarks, bro, that guy, he came out as if he was licking ass, man.
Walai.
You are the first one to believe in this dream, Mr. President. Sijui nini nini to support. Bro, it's fine. He's done a big thing. No one has done whatever he has done. But now, hey bro, man, kuna point inafika sasa, relax.
Silika siyo design.
Yeah, relax, man. Tulia. Tulia.
Iflow tu pole pole.
Yeah, but pia also, I think we are also trying to promote the boxing industry. To engage professionals. Hiyo tu ndo kitu mi naweza sema sasa.
And it was so sad by the way kuona mtu kaa Alfayo ati alikuwa na beg for pesa ya ticket. Kwani how much was the ticket? Ilikuwa 200.
Na mbona beg for pesa ya ticket na bado ati si kulikuwa na free ticket? Si angetumia tu ticket ya free, man.
Hakutumiwa. Alikuwa hapo live TikTok akiambia watu wamnunulie ticket until someone bought him a ticket.
Bro, na ndo sasa the next time opportunist naona ametokea ati, oh, ati yeah, by the way, if I saw him I could have, hata ningempeleka VIP, sijui nini. But also, man, The security at that place was there was no security.
There was no security venye walikuwa wanaongea ati Walai.
Wase walikuwa naibiwa ka nonsense, bro. We kwani hujaona maclips? Hadi kuna wase wanasema, bro, kama kuna boy fulani alikama akasema, man, kama wewe ulitoka ya event na simu yako, bro, we ni sharp boy.
Yani that it was that bad.
Bro, it was bad. People lost property, people lost their phones.
So watu
Hata nashindwa najuja kama across hizi clips online.
Wala, hata mi sija hiyo kitu. Now how watu wataenda aje kuwatch hiyo game tena? Hata kukuwe na rematch.
Wewe unasema hata wachana hata na hiyo Khaligraph kidogo kofia yake iende.
Walai.
Bro, kwani wewe ulikuwa unaangalia nini?
I know me, I just watched the match. Hiyo tu.
Bro, the
The reaction ya wasee sikuangalia.
Ilikuwa crazy, man. Hata mi niliona kama huo dem anafanyanga Obinna Jackie kidogo yeye pia apoteze simu. It was that serious, man. It was chaotic, but that was expected.
But Obinna said security will be there. Kwani kama rais anaweza wa sponsor hivyo kuchukua police stations, rais anaweza kuwanyima kuchukua tu cruiser kama sijui ngapi jae hapo ndani, anaweza wanyima.
But did I see armed police officers? I don't know if I saw armed police in uniform.
You know there is something where there is something when a uniformed officer ako around, watu wanaogopaga kufanya hizo ujinga za kuibia watu simu na nini na nini na nini. The fact that watu hawaoni, ai, watu wanasema si ni ya free nini, naona.
And I think goons walikuwa wengi kushinda.
Yeah, goons pia walikuwa, wanasiasa wenye walikuja pale walikuja na watu wao wengi sana.
Bro, ile kitu ilibeba tu goons, to be honest.
I remember the day before Obinna was saying, "Oh, so usidhani ati kama unajuana na mwanasiasa atakuingiza."
If you're a politician na you didn't sijui nini. No, he was attacking even the politicians themselves.
Wanasiasa waliingiza, yeah. Waliingiza watu pale kama nonsense.
But that made sense, man. If you're a politician and you haven't supported, usifikirie utaingia event ya msee bure.
Yeah. No, that's the thing pia.
Eh, bana. Lipia tu ticket or even sponsor.
But the fact that so iangalie hivi, the president is a UDA member. You know how politics inachezwa hii Kenya. A UDA MP mwenye akusupport his stuff, yeye atakaa mtu. Si rais ni amesponsor his stuff.
Anakaa maje. Bro, mi hii hapo na niliagree na msee.
Hapo he was very very right.
Yeah, it was right, man.
He was very very right. But you know our politicians waliingia tu pale. Someone like Karen Nyamu alisponsor hiyo kitu na nini? Hakuna. Na aliingia hapo na watu wengi sana.
Bro.
Ati security sijui nani nani wanaingia tu. I doubt kama walikuwa na tickets. I doubt. See? Now hiyo pia ndio shida ya hawa leaders wetu. You don't want to sponsor it, but ikisha kuja nini, you want to ride with the wave.
But you want to attend, man.
Unaona?
But that was crazy, man. Man, anyway.
But it was fun. Hata watafutiwe nini.
But niko sure sahii, man, hiyo hype sasa hata nikaa imeenda ikiisha isha.
I don't know what they'll do kuhype hiyo rematch, but wakitaka kufanya rematch itabidi wamehype more than hii match. Na sijui wataifanya aje.
Sidhani, man. Because what we expected. But for me, man, to be honest, if Mbavu is an amateur boxer, that guy really tried, man.
Yeah, he tried by the kuingia ring na
Alikuwa, bro, acha hata kuingia ring, hata mangumi alikuwa anarusha, man.
Oh.
Yeah, the guy, man, he put up a fight, to be honest. Sasa shida tu ni whatever happened happened, but all the best to him, man. Asiache sasa career ianguke hivyo, aendelee tu.
Ashabonga by the after his stuff. Mi nimetafuta video za huyu jamaa. Nimeona tu post yenye imekuwa typed. Sijakutana na yeye akiongea hivi.
Aliongea. Yeah, ameongea after I think akiwa OC, akiwa discharged aliongea.
Aliongea? Alikuwa anatishia tishia watu ama
Si alikuwa anasema tu vile alipigwa balls, which I think everyone saw. But whatever happened happened, man. Mbavu lost. So sad for us.
Bana.
Mbavu supporters, Mbavu sympathizers. It's sad, man.
Ah, but people are calling
But aliambiwa mwendo umeumaliza. But hiyo kitu nayo ilinibamba hapo.
memes zikaanza kutokea, lakini Kenyans are very busy. Immediately huo jamaa
Bro, hadi AI washaanza kutoa AI clips, man, ni kama Mbavu ni bibi ya Majembe.
because
Majamaa, relax. Hey.
Kenyans are very very busy. Very very busy.
Kenyans just wait for something to happen and then they'll ride on it, ni kama kitu ingine tu yani.
Bana je.
That's crazy, man. Yeah, so Mbavu, Majembe,
At least walitupea vibe bana. Kenya
the United Kenyans.
Kenya pia ilikuwa inaanza kubo hizi mambo za wanasiasa. At least walitupea vibe.
There's always that one inafikanga. I feel like every year kuna tu hiyo one event yenye ita unite Kenyans and then
And I feel like Kenyans are always united. Kitu tu nini ni politicians, hao ndio wanatuua.
siasa tu.
Because kwa ile match no one cared your tribe, your sijui what, your people are there for the vibes. Naona. Both of the fighters were Luos.
Hakuna hata mtu alitoka complain ati kwani huwezi weka nini hapo. Ingekuwa job kwa serikali ama something, ungesikia watu wanatoka, "Ah, mbona si nini?"
Watu wetu sijui nini, representation.
Watu wetu pale, hukusikia watu wetu, watu sijui nini. People just came to support them, na mi napendaga hivyo. Unaona? Something that is not politically affiliated, ah, Kenyans wanaingia hapo vibaya sana.
And they'll support in every way they can.
And they'll support.
Yeah. So yeah, that's crazy, man. Yeah, so hii story ya nini yenye imetusumbua, fuel, what happened, man?
Manze jo, Kenya,
We've just seen people nini inaitwaje?
watu wanashikwa shikwa tu. Kenya
Wanashikwa wakiresign, wanashikwa wakiresign, man.
Kenya tutaenda drama free when, jameni? What's the name of this guy? I think I have the nini here. Fuel, fuel, fuel every now and again.
Na vile tuna nini hiyo crisis, but Ndindi Nyoro came out akasema this is just a thing where now vijana watu wadogo wamekula chakula ya mzee.
Oh, by the way, that's what's happening. Even the other guy said, Wamunyoro. Unaona? Alisema hii hata shida si hawa watu. Shida ni sasa alisema aje, aliweka hivi. Kuibia msee, unaonaga unawezaga enda nayo, a normal person. But hakuna kitu nauma mwizi kama kuibiwa. Ukiibia mwizi, wewe ni mwizi, wewe ndio uibie mwizi. Hey, huyo mwizi anaweza kumaliza.
Ile design ya pwagu umpata pwaguzi.
Exactly. Utambona anaweza kukumaliza. There were four top energy officials including Mohamed Liban, alikuwa Petroleum PS, Daniel Kiptoo alikuwa EPRA DG and Joe Sang alikuwa Kenya Pipeline MD.
See, yes, yeah.
Resigned. They were resigned na wakakuwa detained na DCI. Ilikuwa about substandard fuel allegation. Investigations claim a 68,000 ton consignment of dirty fuel was allowed into the country despite containing dangerous levels of manganese, sulfur, and benzene. These additives can cause severe engine damage and neurological harm to humans.
Crazy. But how will we now not know that this fuel was already released to the market?
It's already released. Hii ishatoka hii. Hii hata Kenya, so long as iko hapa ndani. I remember there's a time oil ilishikwa, hii cooking oil ilishikwa sijui how many tons, ikafungiwa on a certain warehouse hapo Mombasa, ikadisappear, ilipotea.
Because now, even if you think of how you're going to dispose of this, it's 68,000.
Tons, bro, hiyo ni mingi.
Hata kani ukiimwaga, utaimwaga wapi?
That's a lot. Juu utaimwaga wapi? Kama ni kuichoma, utaichoma wapi?
Wapi, man?
Unaona this thing is
And then is it something that had already been paid for?
Of course, hii ishakuwa paid for. For people to be arrested, no one can allow hizi vitu kuingia hapa for free. Of course, lazima pesa ilishapitishwa pitishwa hapo, so ilishalipiwa. Unaona? It bypassing quality checks. Leaked documents suggest a top official, including Energy CS Opiyo Wandayi and Trade CS Lee Kinyanjui, may have authorized weavers to bypass standard Kenya, the KEBS quality checks, allegedly to avert a shortage caused by Middle East tension, which I doubt kama those were their main goal, ati ku avert the shortage.
Crazy. Definitely it was to avert, but they also wanted to profit of it. Because now, when you have a fuel crisis, even if you're selling substandard fuel, unacheki, na umeweka the price, umeexaggerate, bro.
Yeah, by the
So bado umeprofit.
Actually, kwa crisis watu huona wanaweza go away with crimes and whatever. At least hapo watu walikuwa rada, wakashikwa. Now the thing was, walishikwa juu walifanya makosa ama walishikwa juu walifanya bila kuambia mtu hii Kenya? Now that's the question.
Mi nashuku alishikwa juu alikula nini ya mzee.
Peke yao. Unaona? Because nasikia there was a podcast, I think ulikuwa umeweka jana, but you were asleep. So this guy is saying, huyu jamaa anaitwa aje huyu? Joe Sang, I think. This Joe Sang ni MD wa Kenya Pipeline. Huyo anaongeaga na, niseme aje, top people in this country, which I assume includes the president. So wewe ukiwa hapo, which you are, the guy said you are 10 times his boss. Watu unataka kumpea orders na sijui nini nini nini. Yeye ataenda ongee na boss wako mwenye ka 100 times your boss. Napata simu inatoka kwa president.
No, that is what they were saying.
I remember
Walikuwa nasema, I think ilikuwa political headache ya Jagero.
Yeah.
Yeah, So they were saying this guy, kuna huyu msee wa anachek quality ya fuel ikikam.
Oh, yeah, it was that.
So this akina, allegedly this akina Joe Sang now and the team, they wanted this guy To state that hii kitu iko sawa so that it can be released to the market. But now this guy, they were saying this quality surveyor, yeah, sasa you might be his boss 10 times, but he can still find ways to communicate to people wenye wako juu, unaona, wenye wako juu yako.
Juu yako. Oh.
So they were saying it might even be most of the time unaweza pata hata labda hapo kuna huo mjamani NIS.
But I remember the NIS thing. By the way, ana nashuku sana ni wa NIS.
So sasa yeye mara sijui kukakuwa na boardroom meetings, whatever whatever, but now it's good that I don't know, but nashuku tu, something in me is telling me that this fuel, in as much as ours tu ameshikwa, it might be in the market already.
It is. Mi naye niko sure it is in the market. Kenya. See, hapa even the Mercury sugar. Si ilikuwa imeshikwa. Ilijipata aje kwa market? Ilikuwa imeshikwa huko kwa port.
But na yenyewe history yetu ni mbaya na itatujudge sijui aje.
Yeah, it's very bad, by the way, the way these people are acting. Then wana resign. And then the DCI wanatoka nje wanasema no, the fact that wame resign si ati sasa wametokea kesi, which is very good, but we want to see them follow up.
Bro, we are waiting to see where that case will lead to, but
Washaachiliwa kwa bail. I think the other one aliachiliwa juu ya bad health. One of them alikuwa na health mbaya, so angekuwa detained, akaachiliwa. Au wengine I think jana walitolewa na bail, so they are out already. Unaona? Out and about. Na itakushtua tena wakipewa job in other parastatals. It has happened before in Kenya.
Ama wakuwa appointed kama special advisors tu.
Ama special advisor tu sijui nini nini. Unashindwa bana, huyu jamaa ameshikwa juu ya hii nini.
But hao hata nini kweli mi sioni, man. Point yenye hii kitu imefika, sidhani.
In Kenya where a president anaweza fire all cabinet alafu awarehire. It can happen. Nothing can shock you in this country.
But yeah, man, it's crazy. Hopefully those guys, mi sijui, man, watuambie tu kweli. Huo mse alileak information alete kila kitu ndo tujue.
Yeah, by the way, hao wenye wana leak information, good, yeah, watuambie vitu hao watu wanafanya.
We want to be informed, man. Crazy, man. War ya Iran inaendelea aje?
No, the fight is still going on. Trump still wants inaitwaje? Negotiation.
A ceasefire.
A ceasefire. Na watu wa Iran wanasema they don't need a ceasefire. And now I really wonder.
What was the tweet that nani posted, Trump?
Trump, there's this tweet alisema Tuesday will be power plant day and bridge day, meaning watakuwa wana bomb power plants na bridge za zenye ziko huko Iran. All wrapped up in one in Iran. There will be nothing like it. Open the fucking strait, you crazy bastard, or you'll be living in hell. Just watch. Praise be to Allah. Then akaandika President Donald. That's a threat. And unajua nani walijibu aje? The Iran people.
The Iran guys.
Ati we have lost the keys. Sasa hiyo meaning they've lost the keys to open the Strait of Hormuz. These people are not going to bend down.
But yeah, man, I doubt if there are rules or laws when it comes to war.
They are ziko, Ziko, but people don't just follow them.
War is just war. Bro, war is war, bana. Huwezi weka rules kwa war ati, oh, sasa msifanye hii, msifanye hii. Bana, vita ni vita. Vita hawezi weka rules. Mi hiyo ndo kitu naweza sema.
Ati usido hii, usido hii, usifanye hii.
Juu niliona Israel walianza kusema ati oh, wase wamebomb nini zao, residential areas na civilians wameumia, sijui what they're doing.
Civilians. What are they doing in Gaza?
Bana, war is war.
Because what are they doing in Gaza?
The moment you start using your missiles, bro.
That's it. That's it. Plus me, I feel like the reason why sa US ina push ceasefire sana, the fact that walikuja wakagundua these people wako na missiles ile range ya sijui what.
Say wameanza kuona hii kitu now, it's no longer war vile wanafikiria now. It's now boiling down to the economy.
Yeah, exactly. Inaingia kwa economy. Na Iran imegundua hii and then they have started, that guy said wameanza create, wamerealize that the mouse in the house wana disturb peace yako. Wamegundua, okay, you are big, umetushinda, lakini peace ndio mtajua. Wakaamua kukuwa the mouse in the, sasa wanakimbia kimbia tu kama wageni wako. They're just doing things. That's what Iran is doing. That's why US imesema, to deal with these people, acha tu hiyo ceasefire ikue. Naona
But sasa hiyo ceasefire si pia wameikataa.
wanaikataa mpaka nashindwa sasa mnataka aje? Or the Iran people, what do they want? Because point US imeprove point yao, Iran imeprove point yao. Now people should sit down, talk, na hiyo kitu ishie hapo. Unaona?
Which I doubt will happen anytime soon.
Yeah. Let's watch.
how it will happen once. Yeah. Because na Iran ina lose leaders every now and again. I had the leader of intelligence, sijui nini, pia alikuwa aliuliwa. There's the two US fighter jets ilikuwa shot down in Iran.
Yenye nilikuwa nasikia walikuwa na both sides were hunting down the nini.
Well, they were hunting down for those pilots. Uzuri USA ilikuja kuwapata wa kwanza.
Walai.
Yeah, US came and But those people have intelligence training, everything wako nayo.
Waliwapata aje? Kwani?
Pilots nasikia there's a strategy wamefunzwa. I forgot the name. Kuna yenye ukikuwa shot down on an enemy zone, there's a way you do things and it makes it very easier for you to be found by your people, and it makes it very hard for you to be found by the enemy side.
So does it mean that when now they are sending pilots in these fighter jets, do they look for people who look like the Iranians ama wanatafuta Yeah, because you must find a way also to camouflage, man.
I think they do the same.
Yenye in case of anything, lazima unajua hiyo lugha, unafanana kaa watu.
Yenye unaweza potea potea ndani yao. Exactly. You just abandon your military gear na unaingia tu ndani ya watu huko, because they survived for sijui how many days until wakapatikana. The soldiers who were sent by Iran to go and find those nini walikuwa watu kaa 8, waliuliwa.
They were all dead.
Yeah, they were dead. Don't joke with the States. They were dead.
They were found dead, yani.
Yeah, they were found dead.
Crazy, man. Yani.
Wakuja wakawaokoa.
Bana, hiyo vita itakuwa moto.
Yeah, it will be, inafaa isimamishwe.
But lakini economy sasa ndo vitu zikianza juu niliona pia sahii the dollar is winning against the Kenya shillings. I think sahii imefika, let me check. Last I checked ilikuwa 130.
Ishafika 130. Jameni.
USD against
But where did the rain start hitting us?
sini war tu.
Achana na hata hii. Me, I was told nini, kitambo during the Jomo Kenyatta era hatukuachana na dola as such.
Bro, kuna time hadi dola ilikuwanga 99 bob.
99 bob.
Sahii naona ni kaa ni 128.
128.
Inaweza kuwa 128 kweli, man. Mbona wasee wanatu
Maybe inapanda ikishuka, inapanda ikishuka. Let me check from my side.
Ilikuwa 129.
Let me check from my side.
Yeah, ni 130.
130.
130.00.
So imepanda.
Crazy.
Yeah, it's 130.
Ni 130.0, 130 on the dot.
On the dot. Na inaweza panda tena. Na apparently kuna watu wana benefit from this war.
Itapanda, eh?
These people were trading.
No, but a majority of the traders are losing because I even saw a clip ya mse fulani wa US akiongelea vile market sahii yani iko unpredictable. Ati yeah, unaweza kaa tu, man. The market is just doing fine, everything is doing okay.
All of a sudden
And then it shoots up. And then Trump decides to say something stupid and then it goes down.
it goes down. Yeah, so this person was saying, I had another person saying, okay, trading, the one, there's this 1%, the people of friends of Donald Trump and I don't know who are going, yeah, they know.
Unacheki? The one percenters.
They know when they are told, of course, Trump knows what he's going to do.
Definitely.
He's going, by then I'm going to, yeah, I'm going to do this and this and this.
Information, man. Information is power.
The markets will be like this and this. And he goes and does.
So if you're nini, buy, buy, man.
Buy, buy, buy. Then they buy. And then Trump goes and does his thing. And they make money. You see? The 1%. Now the others, hey, market inakukula.
Wenye wana information sasa, this is where now you suffer.
Yeah. That's why some traders hate, a good number of traders hate Trump. You see?
But they should not hate him, man. Huyo ni mtu tu wa kukalishwa chini na kuambiwa.
Ni hivi na hivi na hivi.
But hey, huyo msee akimaliza hii term itakuwa crazy. Atakuwa amefanya damage ingine.
A lot. Someone said Trump has been in, I remember the day he alikuwa na hit the 200 day in office. That he has been in office for 200 days and he has done 200 new things. Every day he does something new.
Yeah, man, crazy. Yeah, so tukimalizia, what will you tell our guys, man?
Even before we malizia, man, I'm receiving something here. So apparently, Nani has been shot, Offset. He did not die, but he has been shot. Offset and Lil TJ.
Offset?
And Lil TJ. Offset, the former member of Migos.
See, they are still in Migos. Ama waliachana?
No, the Migos thing.
So who was killed first? Takeoff.
No, Nani. Takeoff was killed.
Takeoff took off first.
He took off first.
Oh no.
And then now Offset.
Now Offset. No, he didn't.
They want to offset Offset.
But they want to offset Offset. They were shot at a nini casino with some people too. Mpaka nashindwa kwani this US.
See, it's the same thing, man. It's the same thing that happened to Takeoff. So I don't know bana. US hiyo mentality ya drugs, sijui nini, gangs.
Ninaleta hii problem yote. Because now why? Just why?
Kuna hiyo gang, you're a member of this gang, sijui nini nini, but crazy.
That's why me I side with this idea yenye nani ilikuwa nataka kutoa. The other side, it's the Democrats and now the Democrats, they wanted to remove the guns from people.
Republicans.
Na Republicans wakapinga sana because the shida yenye kwa US ni guns. There's no country in this earth apart from gang infiltrated countries like
Hakuna shida yenye shida ya guns, man. For me it's all about the laws.
Yeah, No, it's the guns.
Bro, it's the laws, it's never the guns. Hata UK kuna guns, but the restrictions zenye laws zenye wameweka ukipatwa na gun, bro, ni noma yenye we mwenyewe.
How? Ni noma.
That's why in US, in UK, most of the gangs zinatumia swords na visu.
Visu.
Yeah, because ukipatwa na gun bana bro, we jua tu we sasa ni kama tu una face life. Unacheki. Ni the laws. Shida si ati kukuwa na gun, ni the laws zenye ziko in place. Guns will forever be there. Hakuna mali tutazipeleka. But now the laws zenye zinafaa kuwekwa, zinafaa kuwa strict and stringent.
What if access ya hizo guns ziwekwe nini?
See, that's what you do now through the laws.
Because US nasikia unaweza ingia tu kama venye unanunua gari, wewe ingie tu kwa duka na ununue gari.
Definitely, but now si kuna hizo shop za guns and everything, but now kitu nimesema ni laws tu. Just put in place restrictions zenye zinakuwa tight for someone, for people to have gun.
Hopefully wataziweka because karibu Offset a take off. Jameni.
Pole, angefuata tu ndugu yake. Yeah. Tukimalizia, what will you tell people, man?
Be safe outside there, man.
And don't buy guns.
Don't buy guns.
But if you want, just have a gun, man.
Yeah, actually, having a gun is okay, inakuwaga tricky, but it's safe.
If you can afford it.
It's safe.
Yeah, you can afford it, just have it, man. Yeah, that's episode 93. We are out, man.
We's out.